Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa GAMBOSHI, Mji wa Mizimu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Hussein Kigoye. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 5 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati huku safari ikiwa inazidi kuendelea kutoka jiji la Waki, ama tunaweza kuliita jiji la Dar es Salaam, ambapo Kalama cha Pombe pamoja na abiria wengine walikuwa wanasafiri asubuhi ya leo. Huko upande wa pili katika mji wa GAMBOSHI mambo yalikuwa ni magumu mno. Watu ambao walikuwa wanaonekana angalau labda walikuwa wanajua ni kitu gani ambacho kifanyike ili wafanikiwe kutoka katika huu mji, wote walikuwa wamefariki dunia. Alianza babake mzazi na wale mapacha wawili alifariki dunia, na sasa Dula naye amefariki dunia. Je, ni hatua gani itachukuliwa na viongozi wa kina Kubwa, Hashimu, Amoni pamoja na wengine kuhusu hiki ambacho kinaendelea? Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya sita. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Wakati wenzake wamejikusanya kwenye hilo zizi, huku Unju yeye alikuwa anaendelea tu na mambo yake binafsi. Alikuwa anahangaika na mabegi yake kwenda kwenye nyumba moja iliyokuwa imejitenga kidogo na nyumba nyingine za pale mjini. Watu walikuwa wanamtazama tu, lakini hawakutaka kumfuata ama kuzungumza na yeye. Ndio kwanza walikuwa wanaonekana kuna jambo alikuwa anahitaji kulikamilisha kwanza. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kado alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anasimama pembeni ya Hashim. Kwanza kabisa tunataka kuziba nafasi. Hashimu alikuwa anajibu vile. Kuziba nafasi? Nafasi ya nini tena? Nafasi ya Dula, kwa sababu alikuwa ni mwenye cheo na kwa mujibu wa cheo chake haiwezi siku ikaisha bila mtu mwingine kuteuliwa. Alikuwa anazungumza pale Hashimu na huku alikuwa ameshikilia vyuma viwili mikononi mwake. Kado hakuwa anajua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu kimsingi yeye alikuwa ni mgeni na hicho kitendo ndicho kilikuwa kinatendeka kwa mara ya kwanza kabisa mbele ya macho yake. Wale waliokuwa ni wenyeji walionekana kutulia tu na nyuso zao zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba hilo swala wao walikuwa wanalijua na walikuwa wanasubiria tu kumjua mrithi wa Dula atakuwa ni nani. Na kama ilivyo sheria yetu ambayo tulijiwekea wenyewe, Kubwa alianza kuzungumza vile na watu wote walionekana kuwa kimya kumsikiliza kwa makini kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Kabla ya jua kuzama siku ya leo, anatakiwa kujulikana nani atakayechukua mikoba ya Dula. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Kubwa na huku alikuwa anamtazama Hashimu kwa kumpatia ishara. Hashimu alisogea mbele na huku alikuwa anapishana na Kubwa ambaye huyu alikuwa anarejea na kusimama usawa wa pale ambapo alikuwa amesimama Kado, na kisha alitulia. Mwenzako yuko wapi? Kubwa alikuwa anamuuliza pale swali Kado. Kado hakujibu kitu zaidi ya kugeuka kule ambako alikuwepo Unju, na ulimuona alikuwa anahangaika na mlango wa nyumba ambayo yeye alikuwa anaona kama ndio atakapokuwa anaishi kwa muda wote ambao atakuwepo hapa GAMBOSHI. Unju kichwani mwake alikuwa anajua kabisa hapo anapita tu na muda sio mrefu ataondoka zake kurejea kwenye jiji ama mji aliyokuwa ameuzoea kuishi, na ndio maana hakuwa na wasiwasi kabisa kuishi kwenye nyumba ambayo iko pembeni kidogo na hata miundombinu yake ilikuwa imechoka. Huyu mtu ana matatizo gani jamani? Na mwisho wa siku anaweza kutuletea matatizo watu wote hapa sisi. Kubwa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kusikitika tu, na huku alikuwa anamgeukia Hashimu ambaye alikuwa ananyanyua vyuma hewani. Vyuma ambavyo alikuwa ameshikilia Hashimu vilikuwa ni vyuma ambavyo alikuwa anavitumia Dula kila pale ambapo inafika jioni kama vifaa vya kutoa ishara kwa watu kwamba jua limeshazama na kila mtu sasa alikuwa anatakiwa kusogea kwenye eneo ambalo alikuwa anatakiwa kuwepo ili kusudi ajiandae kwa ajili ya kulala. Dula alikuwa anatumia vifaa hivi kama kuwapatia taarifa watu wa hapa, na yote ni kwa ajili ya kujilinda dhidi ya maafa na mizimu ya huu mji wa GAMBOSHI.
Alikuwa anazungumza pale Hashimu. Alitulia na kumtazama kila mtu ambaye alikuwa anamuona mbele ya macho yake. Watu walikuwa wako kimya tu, na kila mtu ambaye alikuwa anakutanisha macho yake na Hashimu alikuwa anatazama chini. Walikuwa wanafanya hivyo ili kusudi kukwepa wasichaguliwe kurithi mikoba ya Dula. Walikuwa wanajua kabisa shughuli yake sio ndogo hata kidogo. Kwa hivyo sasa ukichaguliwa leo hii kuwa mlinzi wa kwanza wa mji wetu, basi jua kabisa kwamba umeaminiwa na unatakiwa kukitendea haki cheo chako cha kuwa kiongozi, kulinda watu wako, kujitolea uhai wako kama alivyokuwa anafanya Dula kwa ajili ya ndugu zako waliopo hapa na wakitafuta njia ya kutokea. Sisi ni ndugu wa damu moja, na ndio maana Mungu alituchagua tukutane hapa ili kusudi tuishi pamoja na kutatua changamoto hii tukiwa pamoja pia. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Hashimu na kisha kutulia tena. Aliwatazama watu ambao walikuwa vichwa chini tu muda wote. Wakati Bwana Hashimu anaendelea tu kuzungumza, huku Bwana Unju alikuwa anaonekana juu ya nyumba akiendelea tu kuweka mambo yake vizuri ambayo alikuwa anajua mwenyewe. Na watu walipokuwa wananyanyua nyuso zao kumtazama, wakajikuta walikuwa wanapigwa na butwaa wasijue kabisa Bwana Unju alikuwa anahitaji kufanya kitu gani. Alionekana kufunga funga kamba juu ya paa, usawa wa zege, na bahati nzuri nyumba ambayo alikuwa ameichagua ilikuwa ni nyumba ya ghorofa ambayo hii ilikuwa imechakaa kidogo. Hakujali kabisa Bwana Unju, na alipokuwa anaendelea kufunga kamba zake alibahatika kuwaona watu wote vile ambavyo alikuwa amejikusanya, na huku Bwana Hashimu alikuwa anaendelea kuzungumza. Unju akajikuta alikuwa anatikisa kichwa kuwasikitikia tu wa watu wote, kwa sababu alikuwa anaona kama vile walikuwa wanapoteza muda tu kila siku kuweka vikao ambavyo havikuwa na maana wala havikuwa na msaada. Na hii ndio tunaiita akili mgando sasa. Muda wote tu wanaomaliza kujadiliana badala ya kufanya vitendo ili kusudi waondoke hapa. Wanapoteza tu muda. Unju alikuwa anazungumza pale tu mwenyewe na huku alikuwa anaendelea na kazi zake. Nurdini. Hashimu alikuwa anamuita pale Nurdini na watu wote walishtuka, na sio watu wengine. Hata yeye mwenyewe mwenye jina akajikuta alikuwa anashtuka na kutoa macho yake kumtazama Hashimu. Nurdini hakuamini kabisa kama kweli eti yeye ndiyo alikuwa anachaguliwa kuwa mrithi wa Dula katika kuongoza, kwa sababu hakuwa anafikiria hilo swala kichwani mwake hata kidogo. Tumekuamini na tumekuchagua wewe kurithi cheo cha Dula. Alikuwa anazungumza pale Hashimu akimpatia ishara Nurdini kupita mbele. Watu walitulia tu na wengi walikuwa wanaonekana kuduazwa sana na huo uchaguzi. Nurdini ni kweli kabisa alipiga hatua mpaka mbele ya Hashimu na kutulia. Hashimu alichukua vile vyuma na kisha kumkabidhi Nurdini na kumtaka aanze kuwapa kulingana na sheria zao zile ambazo alikuwa amejiwekea. Nurdini ni kweli kabisa alianza kuwapa, na huku uso wake ulikuwa unaonekana kabisa kuwa mwenye wasiwasi na kile cheo ambacho alikuwa amepewa, lakini hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kukubali tu. Alipomaliza kuwapa, alishika vyuma vyake na kuwageukia watu wote, na kisha taratibu akainua juu na kuvigonga mara tatu, na watu wote walipiga mayowe, na huku alikuwa ananyanyua mikono yao juu. Mvulana huyu alishusha vyuma vyake na kuvigonga tena, na watu wote walionekana kukimbia kuondoka kwenye hilo zizi, na huku walikuwa wanapiga kelele za kushangilia, na wengine walikuwa wanapiga mayowe kama ya hatari, lakini ndio walikuwa ni utaratibu wao huo pindi mtu anapopewa hicho cheo. Watu wote walikimbia, lakini nyuma yake alikuwa amesimama Hashimu Kubwa pamoja na Kado. Kubwa pamoja na Hashimu walikuwa wanamtazama kwa tabasamu, lakini Kado yeye alikuwa anashangaa tu na kuona kama mambo ya ajabu na mila za maajabu hizi. Na mbona wale wanakimbia sasa vipi? Kado alikuwa anauliza pale swali akiwa anawatazama watu ambao walikuwa wanakimbia kwenda kuendelea na shughuli zao, kwa sababu wanatii kengele ambayo imepigwa na mlinzi mpya. Hii ni ishara ya kumpatia heshima. Kubwa alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anakubatiana na Nurdini. Sawa. Kado alikubali tu kishingo pande na kuondoka zake kwenda kule ambako Unju alikuwepo. Inabidi kuzungumza naye kwa kina yule mpuzi. Kubwa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Kado ambaye huyu alikuwa amekwenda kuonana na Unju. Lakini si tulishazungumza naye bado hatuelewi?
Hashimu alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao, na yeye alikuwa anatazama ile nyumba ambayo alikuwa ameweka kambi Unju. Tukubali kwamba tulishazungumza naye ili kusudi aendelee kupandikiza mbegu ya ubishi kwenye jamii yetu. Tunahitaji kumwambia sheria za hapa ni zipi na kumwambia adhabu za hapa ni zipi kama mtu atakwenda kinyume na sheria zetu. Kubwa alikuwa anasisitiza vile, na huku muda huo Nurdini alikuwa anaondoka zake kwenda kuweka vifaa vyake msikitini. Kwa sasa nani atafanya hiyo kazi? Hashimu alikuwa anauliza pale swali akimaanisha kazi ya kwenda kuzungumza na Unju. Mimi na wewe ndio tutafanya hiyo kazi, na huku ukiwa unajipanga kunieleza kuhusu safari yenu wewe pamoja na Ochu huko kwenye mapango. Kubwa alikuwa anazungumza pale kisha kuondoka zake. Hashimu alishusha pumzi ndefu na huku alikuwa anamtazama Kubwa ambaye alionekana kama hana habari kabisa kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Kusema kweli kabisa, Dura, umetuachia kisanga huko nyuma. Hashimu alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaondoka zake. Kila mtu alikuwa anaendelea tu na kazi zake kama kawaida, na huku Bwana Kado alikuwa anaonekana kuzungumza na Unju juu ya mambo yake ambayo alikuwa anayafanya kwenye huu mji ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume kabisa na utaratibu wa wenyeji. Kwa nini hutaki kuwasikiliza wenyeji wetu kaka? Kado alikuwa anamuuliza pale mwenzake Unju, na huku Unju alikuwa anaendelea tu na kazi zake. Kuwasikiliza kitu gani? Unafanya kitu gani sasa hapa Unju? Naandaa nyumba ambayo nitakuwa naishi mimi au? Kwa hivyo inamaanisha kwamba huwa ni watu wote hapo wanalala katika eneo moja au? Wao sio mimi, sawa? Unataka na mimi ni gandi akili kama wao au? Nisikilize Unju. Wamesema kwamba hawataki kuona vifo vingine vikiendelea kwenye huu mji wao. Oh, kumbe huu ni mji wao. Basi watakuwa wanajua njia gani ya kutokea pia hapa, na hawataki kabisa kutueleza ili kusudi tuendelee kuishi nao hapa. Una uhakika gani kama wao wanasumbuka kutafuta njia ya kutokea hapa? Je, kama ni mpango wao tu wa kuongeza wakazi wengi zaidi katika huu mji wao? Na una uhakika gani kama wao wamekaa hapa kwa muda mrefu kama ambavyo wanazungumza? Lakini sasa Unju, unatakiwa kuwasikiliza. Wewe ukiwasikiliza inatosha Kado. Sio mpaka na mimi niwasikilize washenzi hao. Yaani hapo tutakuwa tumecheza kamari. Yeyote atakayefanikiwa basi tumefanikiwa wote. Unju alikuwa anaendelea kuzungumza pale tu, na huku alikuwa anaonekana kugongelea msumari nyuma ya mlango, kamba ambayo alikuwa ameifunga mizizi ambayo hii alikuwa ametoka nayo kule porini. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo Unju? Maana yangu hapa ni kwamba kama kweli wao ndio wako sahihi, basi tutafanikiwa kupitia wewe uliyekubali kuwasikiliza. Na kama itatokea tofauti na hivyo, basi pia tutakuwa tumefanikiwa kupitia mimi ambaye nimekataa kuwasikiliza. Alikuwa anazungumza pale Unju, na kisha alikuwa anaonekana kuzima madirisha ya ile nyumba vizuri. Kado alibaki alikuwa anamtazama tu, na huku alikuwa anamsikitikia mwenzake kwa sababu aliona kabisa alikuwa anataka kujimaliza mwenyewe bila kuwa na msaada. Si wanasema kwamba kuna mizimu huwa inakuja kuvamia nyumba za huu mji, si ndio? Sasa mimi naziba kila tundu nione watapitia wapi hao mizimu. Unju alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anajiamini kabisa, na huku Kado alikuwa anamshangaa. Una hamu ya kufa kabisa ndugu yangu, ndicho ambacho nakiona mimi hapa. Alikuwa anazungumza vile Kado, na huku alikuwa anaondoka zake kiasi cha kumfanya Unju amshangae. Tukirejea huku upande wa pili, safari ilikuwa inazidi kuendelea tu, na watu wote ndani ya basi walikuwa kimya kwa sababu gari lilikuwa limetembea kwa muda mrefu na kila mtu alikuwa amechoka. Watu wengi walionekana kukamatwa na usingizi, na huku walikuwa wamejilaza ama walikuwa wamelaza vichwa vyao kwenye siti ambazo walikuwa wamekalia. Ndugu abiria, sasa tunakwenda kupata chakula cha mchana na tutakuwa na dakika 10 tu za kupumzika, na bila kusahau kwa wale wanaohitaji kuchimba dawa basi watatakiwa kuchimba dawa na kupata chakula pia. Alisikika mhudumu wa gari alikuwa anawaeleza abiria wake. Sasa hapo kila abiria alionekana kuamka, na huku alikuwa ananyanyua kichwa chake kutazama mbele ambako alikuwa amesimama huyo mhudumu.
Gari ikapunguza mwendo na ni kweli kabisa iliingia kwenye hoteli moja ambayo ilikuwa kando kando tu ya barabara. Yalionekana mabasi mengi yalikuwa yamepaki kwenye hiyo hoteli na mabasi mengine yalikuwa yanatoka na mengine yalikuwa yanaingia pia. Abiria walianza kushuka na huku Kalomo cha Pombe alikuwa anachomoa mkanda wa siti yake, na wakati huo Mama Guru alikuwa anamtazama kwa mshangao. Mbona unanitazama kama hivyo, vipi tena? Kalomo alikuwa anamuuliza pale swali Mama Guru. Wewe umetuma inzi waje kunitazama mama? Mama Guru alikuwa anajibu vile swali kwa shari. Nimetuma nyuki. Kalomo alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anajiandaa kunyanyuka. Sasa unaelekea wapi? Naenda ukubwani kutafuta uzee ili nilisogelee kaburi. Kalomo alikuwa anazungumza vile na kuwafanya abiria wa karibu waangue vicheko. Taratibu sasa, usije kunivunja miguu yangu hapa. Mama Guru alikuwa anazungumza vile huku alikuwa ananyanyuka na yeye. Watu walikuwa wanazidi kushuka tu kwenye basi na huku Kalomo na yeye alikuwa anasogea mlangoni. Alipofika karibu na dereva alisimama na kuanza kutazamana naye. Kaka, vipi, kuna tatizo ama? Dereva alikuwa anamuuliza pale swali Kalomo cha Pombe na huku alikuwa anamtazama. Hapana, mimi niko sawa tu. Labda kama kuna tatizo kwa upande wako. Kalomo alikuwa anajibu vile huku alikuwa anapepesuka na kushuka kwenye gari. Angalia vizuri sasa hapo kaka, usije ukaanguka eh. Ah, kawaida mbona. Kalomo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anajifanya kuruka. Ghafla kilisikika kishindo na watu wote waligeuka kutazama nini ambacho kilikuwa kimejiri. Lakini walimuona Kalomo alikuwa ananyanyuka na huku alikuwa anajifutafuta vumbi kwenye nguo zake. Alikuwa amekula mweleka wa maana kabisa mara baada ya kujifanya alikuwa anaruka wakati alikuwa amelewa chakali. Utakuja kufa kaka, kuwa makini. Alisikika bidada Atupele alikuwa anazungumza vile na Kalomo na huku alikuwa anashuka kwenye basi. Sasa si bora ambaye mimi nitakaye kuja kufa kuliko wewe ambaye utakaye kwenda kufa. Kalomo alikuwa anazungumza pale kwa kutoa jibu la kunya, lakini huko kwenye basi walisikika wanafunzi walikuwa wanacheka kwa sauti na huku wengine walikuwa wanazomea. Halafu mtu mzima kama wewe kuwa na mdomo kama hivyo haifai. Atupele alikuwa anazungumza pale kwa nyodo na huku alikuwa anampita Kalomo. Ina maana kwamba watu wazima hawana midomo au watoto ndio wenye haki ya kuwa na midomo. Kalomo alikuwa anazungumza vile na kumalizia na sonyo la maana, na huku alikuwa anajifutafuta na kuanza kutembea kwa kupepesuka kwenda kwenye hoteli. Huku nyuma kwenye basi watu waliendelea tu kushuka, na wakati huo wanafunzi walikutana na Mama Gulu akiwa anashuka kwa taratibu sana, kwa sababu miguu yake ilikuwa na muuma, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu alikuwa amekaa kwa muda mrefu. Nyie watoto, hebu kweni na adabu basi, au kwenu hakuna wakubwa? Mama Gulu alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaendelea kushuka. Jamani, uko mbele vipi tena, kuna kitu gani? Mwisho wa siku hizo dakika 10 ambazo tumepata zituishie umumo kwenye gari. Joni mzee wa ubabe alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anachungulia. Kama na haraka sana basi tukanyage vichwani wote uwahi kwenda nje. Mama Guru alikuwa anajibu vile huku alikuwa anamalizia kushuka kwenye basi. We mama, kiboko yako ni yule mlevi tu. Wacha arejee hapa kwenye gari halafu akunyoshe. Joni alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anacheka na wengine kwenye gari na wao walikuwa anacheka pia. Watu walionekana huko kununua vyakula sambamba na vinywaji na wengine walionekana kwenda kujisaidia vyooni. Basi kila mtu apate hitaji lake ambalo alikuwa analihitaji. Kalomo cha Pombe alionekana kuingia chooni na huku alikuwa anapepesuka na kuuparamia mlango wa chooni ambao huu ulimfanya jamaa wa karibu kuwahi na kuzuia. Kumbe wakati anaacha suruali yake ili kusudi ashikilie mlango, jamaa huyu akajikuta suruali yake inaanguka chini kwa sababu alikuwa hajakaza mkanda wake. Watu kwanza walibaki walikuwa na mshangao tu kwa sababu jamaa alikuwa na makalio meusi kweli kweli, japo yeye alikuwa na karangi fulani hivi kamtume. Hakuna aliyetamani kucheka, maana wote waliomuona walijikuta walikuwa wanatumbua macho yao kumtazama. Sasa jamaa akabaki alikuwa anaushikilia tu mlango, na Kalomo zamani kabisa alikuwa ameshapita na kwenda kwenye mlango wa choo Kwa sababu huku ambako wanakojoa kawaida watu walikuwa wamejaa. Sasa jamaa kuja kushtukia kumbe makalio yake yako wazi, ndio akaachia mlango ili aiokote suruali yake. Watu hapo ndipo sasa walipojikuta walikuwa wanacheka na wengine walikuwa wanashindwa kulenga kwenye eneo maalum la kukojolea na kukojoleana ovyo, kwa sababu jamaa aliinama ili kusudi kupandisha suruali yake, na huku jamaa akajikuta alikuwa anawapiga watu picha bila flash. Chooni kulidamshi kweli kweli, kwa sababu watu waliokuwa huko nje walisikia vicheko vya nguvu kabisa, na kwa vile kile choo cha wanaume kilikuwa kimepakana na choo cha wanawake, hadi wanawake walisikia vicheko na kujikuta walikuwa wanatamani kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko. Jamaa alifunga suruali yake na kuondoka zake. Huku nyuma sasa kasheshe iliibuka mara baada ya wale watu ambao walikuwa wanacheka mpaka wakajikojolea na kuwakojolea wenzao, ndio walikuwa wanaanza kuzinguana na kutupiana maneno sasa. Jamaa aliyesababisha yote hayo alikuwa ameshaondoka zake na kwenda kutulia kwenye gari. Hata hamu ya kununua chakula hakuwa nayo tena. Huku chooni watu walikuwa wanatupiana maneno tu, na mwisho wa siku walianza kunyukana na vurugu zikaanza kuibuka. Wakati huo Kalomo cha Pombe yeye alikuwa amejifungia kwenye choo cha peke yake, hana kabisa habari na mtu. Alikuwa anakojoa tu kwa raha zake. Mikiki mikiki ya kudundana ilikuwa nasikika, na Kalomo alikuwa anasikia vizuri kabisa, lakini hakutaka kabisa kuingilia, maana yalikuwa hayamuhusu kabisa. Mara baada ya kumaliza kujisaidia, mwanamume alifungua mlango. Kwanza alichokifanya ilikuwa ni kuchungulia kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa nje. Alipoona kwamba kila mtu alikuwa amemkwida wa kwake, ndipo sasa alipofunga vizuri suruali yake na kutoka kwa kujiamini zaidi. Hata kabla hajafika kwenye mlango wa kutokea, walionekana walinzi wa ile hoteli walikuwa wanakuja na kuwachomoa wale ambao walikuwa wanagombana na kupigana. Kalomo cha Pombe aliwakwepa na kutoka zake nje kama vile hakuwepo chooni. Na ile anatoka akajikuta alikuwa anakutana uso kwa uso na Mama Guru. Unaambiwa kwamba Mama Guru umbea ulimshika kiasi cha kushindwa kabisa kuvumilia na alimvaa Kalomo mzima mzima. Vipi tena, kuna kitu gani huko chooni kwenu? Mama Guru alikuwa anauliza pale swali kwa shauku. Kuna kinyesi pamoja na mkojo. Kalomo alikuwa anajibu vile kwa dharau kabisa, na huku alikuwa anaondoka kwa kupepesuka. Mama Guru alibaki sura tu ilikuwa imemshuka, na huku alikuwa anabinua midomo yake akiwa anamtazama Kalomo ambaye huyu alikuwa ananawa mikono yake kwenye sinki maalum la kunawia. Mshenzi tu. Mama Guru alizungumza vile na kuondoka zake. Mara baada ya kumaliza kunawa, Kalomo alikwenda kununua chakula, lakini kama kawaida yake alikamata na mzinga mmoja wa konyagi na huku alikuwa anarejea kwenye basi upesi. Wakati huo basi lilikuwa limeshaanza kupiga honi kuwaita abiria wawahi kurejea kwenye basi ili kusudi safari ipate kuendelea. Kalomo hakutaka kabisa matatizo na mtu, wala swala la kuchelewa kurejea kwenye basi hakutaka kabisa. Aliwahi zake kurejea, na alikuwa ni abiria wa pili kurejea kwenye basi, na huku alikuwa na mzigo wake wa konyagi na chakula chake pembeni pia. Kaka vipi, bado tunaendelea kupiga drip? Dereva alikuwa anamuuliza pale swali Kalomo cha Pombe, na huku alikuwa anapokea chakula kutoka kwa mhudumu mmoja wa ile hoteli. Hii ni kama pumzi kwa binadamu braza. Yaani wazungu wanaita basic needs. We can't live without it. Kalomo alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya ulevi kama kawaida, na huku alikuwa anapepesuka zake kwenda kwenye kiti chake. Vipi, mmeniwekea kama kawaida yangu eh? Dereva alikuwa anamuuliza pale swali yule mhudumu wa hoteli. Ndio kaka, tumeweka kama kawaida. Hiki hapa ni cha mhudumu wako pia. Mhudumu huyu wa hoteli alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamkabidhi chakula kingine. Basi sawa. Nafikiri kwamba na yeye atakuwa amekwenda kuchukua baadhi ya vinywaji, kwa sababu anasema kwamba siku hizi mmepunguza vinywaji. Hapana kaka, mbona kawaida tu jamani. Hizi soda 4 na maji chupa 2 haviwatoshi kweli? Alikuwa anauliza pale swali yule mhudumu wa hoteli. Nakutania bwana. Sasa fanya mpango wa namba, au sio? Alikuwa anazungumza pale dereva, na huku alikuwa anatoa simu yake ndogo na kumpatia mhudumu wa hoteli ambaye kimsingi alikuwa ni mrembo kweli kweli. Sasa wewe nambari yangu ya kazi gani? Alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anapokea simu. Hayo mengine niachie mimi.
Ndiye ambaye anajua kazi ya nambari yako ya simu. Wewe niandikie nambari yako tu basi. Namaanisha kwamba mimi hatuwezi kabisa kukutana hata mara moja. Sasa nambari yangu ya kazi gani? Andika namba bwana, mambo mengine ya nini? Ukinipatia namba ndio tutajua tunakutana vipi. Kwani nikiwachelewesha hapa abiria hata dakika 20 sitomaliza haja zangu au? Dereva alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anatabasamu, na mhudumu huyu wa hoteli alikuwa anamalizia kuandika nambari yake kwenye simu ya dereva. Mhudumu mara baada ya kumaliza kuandika namba aliondoka zake na kumwacha dereva nyuma. Alikuwa anatabasamu na alikuwa anaupimia tu mzigo jinsi vile ambavyo ulikuwa unayumbisha mawimbi. Dadeki zako da. Inabidi sasa hiki kichuguu kichimbe mapema kabisa kabla wengine hawajaanza kukifukuzia. Dereva wa basi alikuwa anazungumza vile huku alikuwa na save namba ya mhudumu huyo. Lakini wakati ana save zilionekana namba nyingi zilikuwa zimeseviwa mhudumu, lakini kila mtu alikuwa amepewa nambari yake, na huyo ambaye alikuwa anamsevu sasa hivi alikuwa anamsevu mhudumu nambari 12. Dereva alitulia na watu walionekana kuendelea kupanda basi na wengine walikuwa wanaonekana bado, na ndipo dereva alipomtumia ujumbe mfupi huyo mhudumu wa hoteli. Vipi naweza kuja mara moja hapo? Ujumbe wa dereva wa basi kwenda kwa mhudumu wa hoteli ulisomeka hivyo. Ni wewe tu na pesa yako. Ujumbe ulijibiwa mara moja kutokea kwa huyu mhudumu wa hoteli. Dereva alitazama kushoto na kulia na kisha akatazama nyuma kwenye gari yake, akaona bado wanafunzi walikuwa hawajarejea na bado kulikuwa na dakika kama 5 za kuwasubiria wao. Akarejesha macho kwenye simu yake na kuandika ujumbe mwingine kumtumia huyo mrembo. Kwa sasa tunakutana wapi? Njoo nyuma kabisa huko kwenye vyoo vya staff. Ujumbe ulikuwa unasomeka vile. Haraka haraka mwanamume alifyatua mkanda kwenye siti na kisha kufunga mlango wa gari. Lakini sasa ile anashuka tu uso kwa uso na mhudumu wa basi. Mwanaume haraka sana akajifanya kama vile tumbo lilikuwa linamsumbua na limemshika kweli kweli. Vipi tena kaka? Mhudumu wa basi alikuwa anamuuliza pale swali. Tumbo limenishika. Tumbo limekuanza saa ngapi tena? Sasa hivi tu hapa. Jamaa alikuwa anajibu vile huku alikuwa ameshika tumbo lake na uso wake alikuwa ameukunja kuonyesha alikuwa anahisi maumivu makali sana. Kwani umekula kitu gani tena brother? Hata sijala kitu. Do, hii sasa kali. Weka vizuri basi hivyo vyakula hapo, wacha kwanza mimi niwahi toilet mara moja. Kweli safari ipo hapa kaka, kama tumpige simu dereva wa akiba aliyekuwa karibu aje. Hapana, subiri kwanza nakuja. Alikuwa anazungumza vile huyu dereva na huku alikuwa anaondoka zake. Huku wakati dereva anaondoka zake kwenda kula mzigo huko kwa yule mhudumu wa hoteli, huko na kwa abiria na wao ndio walikuwa wanazidi kurejea kwenye basi, kwa sababu kimsingi dakika bado zilikuwa zinasoma na zilikuwa zimesalia kama dakika 4 ama 3. Dereva huyo alikwenda mpaka nyuma ya hoteli, na ni kweli kabisa alikwenda kwenye vyoo vya stafu, na ile anagusa mlango akajikuta alikuwa anavuta upande wa pili. Ndani ya choo anaposema kwamba ageuke, anakutana na mtoto alikuwa ameshajiandaa zamani kabisa. Yani sketi ya hoteli ilikuwa imeshapandishwa hewani na kufuli ilikuwa imefanywa kama kupelekwa pembeni hivi ili kusudi mpini uweze kupita hapo. Mtoto alikuwa ni mtundu kweli kweli, usiombe ukutane naye. Unaweza kuonga mpaka dunia nzima, na wakati sio mali yako, ni mali ya Mungu. Dereva huyo kwa uchu akataka kuanza kuleta mapenzi ya kutoma sana toma sana. Kwanza mtoto wa kike akamshika mkono na kisha kumtuliza. Nipatie changu basi kabisa. Sawa, shilingi ngapi? Dereva alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaonekana ameshapandwa na mizuka kichwani. Ni kama 50,000 tu. Du. Dereva alikuwa anastuka vile. Kama hutaki basi. Bidada alikuwa anazungumza vile maneno hayo na huku alikuwa ameshikilia mpini anauchua taratibu. Kwa nini mtoto wa kiume asichanganyikiwe? Pale pale alichomwa noti kadhaa na kuanza kuzihesabia, na kisha alimpatia kiasi ambacho mrembo alikuwa anakihitaji. Bidada akazikunja na kuzitia kwenye matiti yake pesa zote, na kisha alikaa vizuri ili kusudi shughuli ianze. Hapo sasa hakukuwa na masuala ya kupapa sana, sijui ile mizuka ipande ama vipi, hilo halikuwepo. Hapo unatakiwa kuteleza umwage na uondoke.
Hakuna mtu ambaye atakusemesha kwamba eti umeshamwaga vizuri ama vipi. Hapo hakuna. Mwanamume alipotaka kuzamisha mpini akahisi ardhi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Alichofanya ilikuwa ni kupeleka vidole vyake kinywani, alitema tone moja la mate mazito kiganjani na kisha alikwenda kupaka katika eneo husika. Kilichofuata hapo ilikuwa ni historia tu, kwa sababu mwanamume alisukuma ndani kila kitu, hakuna ambacho kilisalia nje. Bidada wa watu alibaki alikuwa anaugulia tu mautamu na mauchungu. Lakini huku dereva ambaye tunamwamini sisi kubeba roho za watu alikuwa ametekwa chooni akila utamu wa dakika moja. Huko kwenye basi abiria walikuwa wanazidi kuingia na wengine walikuwa na hema kwamba walikuwa na hisi walikuwa wameshaachwa na basi, lakini sasa walilikuta liko bado linawasubiria. Na hiyo yote ilikuwa ni kutokana kwamba dakika zile 10 ambazo walikuwa wamepewa zilikuwa zimekwisha. Abiria wote wakarejea kwenye basi na huku walikuwa wanatulia wakisubiria tu gari liondoke, lakini ukimya ulitawala na gari lilikuwa linaunguruma tu muda wote bila kuondoka. Hapo ndipo sasa walipoanza sasa kuuliza, na wengine walikuwa wanalalamika kwamba walikuwa wanachelewa kwa sababu walikuwa wanataka kuwahi huko ambako walikuwa wanaelekea, yani waunganishe magari mara baada ya kushuka, basi wachukue magari mengine kuelekea huko ambako walikuwa wanaelekea. Na sasa mbona gari limesimama tu jamani, na muda mrefu tu unapita aliondoki. Jioni alikuwa anaanzisha vile fujo. Yani usafiri wa hii nchi siku zote ni ukiritimba mtupu. Alisikika abiria mwingine alikuwa anadakia vile. Jamani ndugu zangu abiria, tuweni watulivu tafadhali. Mhudumu wa basi alikuwa anazungumza vile, lakini sasa kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, abiria walimkatisha na kuja juu. Tutulie kwa lipi sasa dada? Tumekaa hapa muda mrefu, karibia nusu saa nzima, dereva haonekani na gari limesimama tu. Unataka tutulie kwa lipi? Johnny alikuwa anazidi kupasuka maneno na huku alikuwa amekunja uso wake. Dereva amepatwa na matatizo ya kidogo jamani, tumbo lake aliko sawa. Kwa hivyo ameelekea mali watu mara moja kwa ajili ya kujiweka sawa. Mhudumu ilibidi azungumze tu ukweli. Watu kwanza kabisa walitulia na abiria nao wakajikuta walikuwa anacheka mpaka Kidawa alikuwa anacheka kwa sauti kiasi cha kuwafanya watu wote wamgeukie mpaka walimu wake nao pia. Kidawa kwa aibu ilimbidi sasa atazame chini na huku alikuwa anaficha uso wake kwenye siti ya mbele yake. Jamani kaka, taratibu basi, ama una muda mrefu sana hujafanya. Huku chooni yule mhudumu wa hoteli alikuwa anasikika, alikuwa anazungumza vile kwa malalamiko na alikuwa anazungumza kwa uchungu na raha, na wakati huo huo alikuwa anaendelea kuyamwaga mauno kama feni bovu. Tulia basi mchumba, nimalize bado kidogo tu. Dereva alikuwa anazungumza pale kwa kukoroma na huku alikuwa anaendelea kushindilia msumari kwenye mbao laini. Sawa, lakini fanya taratibu. Unanuda. Bidada alikuwa anaendelea tu kulalamika asijue hata azungumze kitu gani, na huku alikuwa anaendelea kutoa ushirikiano. Kasi iliongezeka zaidi na ndio ulikuwa ni muda mwafaka kabisa, kwa sababu hata suka wetu na yeye alimkamata kiuno kisawasawa huyu mwanamke mrembo. Ngoma ilikuwa ni ngumu kweli kweli, na wazungu walikuwa wanakaribia kutua ili kusudi kwenda kutalii huko kwenye mji wa Ukerewe katikati ya ziwa Victoria. Suka akamwaga mazaga yake na haraka haraka alichomoa mashine yake, na huku bidada alikuwa anaingia choo kingine kujisafisha, na huku jamaa na yeye alikuwa anahangaika kunawa ili kusudi avae suruali yake. Mtu mwenyewe anampigia hata apokei simu. Huku kwenye basi bidada ambaye alikuwa ni mhudumu wa basi alikuwa anazungumza pale peke yake akiwa mbele ya gari. Lakini huku nako dereva mwenyewe alikuwa anaonekana alikuwa anatoka chooni, na huku alikuwa anatengeneza suruali yake, na mbio mbio alikuwa anarejea kwenye basi lake. Abiria walimuona alikuwa anakuja kwa kasi, na kila mtu sasa alionekana kuchungulia kwenye dirisha, na huku alikuwa anatoa la kwake. Wahi bwana, unatuchelewesha bure tu safari hapa. Jioni alikuwa anaropoka vile. Shida na wao wanakula makande tu kila siku, na wanajua kabisa kwamba ni madereva wa mabasi. Kalomo alikuwa anazungumza vile kwa kuropoka, na abiria wenzake walibaki walikuwa wanacheka tu. Haraka haraka dereva akarejea kwenye siti yake na kuishtua gari, na huku alikuwa anapiga honi kwa fujo, na kila mtu kwenye ile hoteli aligeuka na kulitazama hilo basi. Hapa Sasa nimeshakuwa mwepesi. Japo 50,000 inauma. Dereva alikuwa anazungumza vile akiwa anarudisha gari nyuma ili kusudi aondoke pale hotelini. Wakati basi inajiandaa kuondoka, mara akaonekana Mama Guru alikuwa anatoka hotelini na huku alikuwa anapiga kelele kwamba asije kuachwa na basi. He, huyu mama ana matatizo gani tena lakini? Alisikika mchungaji Matobo alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anachungulia dirishani. Na ina maana muda wote huu alikuwa bado anakula hotelini au? Atupele na yeye alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamchungulia dirishani na kufanya matiti yake kumgusa mchungaji Matobo usoni. Mungu wangu, shindwa shetani. Mchungaji alikuwa anazungumza vile mwenyewe kwa kukemea. Atupele akarejea kukaa kwenye siti yake na huku alikuwa anamtazama mchungaji kwa jicho la kumshangaa na alikuwa anajitengeneza matiti yake pia. Asimamisha gari kwanza dereva, kuna mtu bado hajapanda. Mhudumu wa basi alikuwa anamsemesha vile dereva wake. Alikuwa wapi na yeye muda wote huu karibia nusu saa nzima? Dereva alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anafunga breki. Mlango wa basi ulifunguliwa na Mama Guru akapanda kwenye basi na huku alikuwa na hema kwa kukimbia kwa muda mrefu. Alipopanda tu gari iliondoka kwa kasi na huku honi nyingi zilikuwa zinapigwa. Moyoni dereva alikuwa anafurahia tu kwa sababu haja yake ilikuwa imetimia na alikuwa anajiona kama alikuwa amechaji mwili wake na usukani sasa utapigwa vizuri. Yaani dereva anakuambia ukweli kabisa, kama nitachelewa basi la kwenda Kigoma basi utaniambia vizuri na mtanilipia gesti ili kusudi nilale Tabora mjini, kwa sababu mnachelewa makusudi kabisa katika sehemu za kusimama dakika 5 tu. Atupele alisikika alikuwa anaropoka vile huku abiria wote walikuwa wanamuunga mkono. Na we dada, punguza mdomo bwana. Ina maana kwamba huwa unasafiri bila kuwa na akiba ya pesa ama? Dereva alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaendelea kuendesha gari tu. Pesa zote za akiba si zinaishia kwenye chakula kama hivi? Na siku hizi mmeanzisha mtindo wa kutusimamisha kwenye hoteli za bei kubwa za vyakula, kisa tu nyinyi mnapewa vyakula bure. Sasa unafikiri kwamba kwa gharama za vyakula kama hivi hiyo akiba itatokea wapi? Atupele alikuwa anazidi kuzungumza vile. Abiria wote kwenye basi na wao walikuja juu kuhusu hilo swala la kupelekwa kwenye hoteli za gharama, na kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, huku Kalome cha Pombe yeye alikuwa yuko bize tu anaandaa mzika wake wa konyagi mara baada ya kumaliza kula. Vipi wembo na ushangi mada, ama unaona sawa tu abiria kuletwa kwenye hoteli za gharama kama hivi? Mama Gulu alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Kalomo. Washangisha shingapi? Alikuwa anauliza vile swali Kalomo, na huku alikuwa anahitaji kutoa waleti yake. Unajifanya una pesa sana mbwa wewe, sio? Wa sasa sibweki. Kalomo alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anatupa kwenye dustbin vyombo ambavyo alikuwa amelia chakula. Hubweki kitu gani sasa? Wewe unasema kwamba mimi mbwa au? Alikuwa anauliza pale swali Kalomo, na huku alikuwa anapiga mafunda kadhaa ya mziga wake wa konyagi. Mama Gulu alishwa pozi kabisa na kutulia, kwa sababu alikuwa anajua alikuwa anataka kuyaamsha mambo yaliyolala. Alitulia tu, na huku abiria wenzao walikuwa wanaendelea tu kulalamika kuhusiana na gharama kubwa za vyakula humu hotelini ambapo madereva wanawapeleka. Jamani, umaskini mbaya sana. Kila kitu kwako utaona wanaonewa tu. Sasa bei ya vyakula kama hii ndio mnalalamika kweli? Kalomo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamimina konyagi yake kwenye glasi yake maalumu ambayo huwa anatembea nayo. Mama Gulu alimtazama Kalomo mpaka akabinua midomo yake kwa dharau, kwa sababu aliona ni kama vile jamaa alikuwa anajisifia sana wakati alikuwa hana pesa. Kelele zilikuwa ni kubwa sana kwenye basi. Ilibidi sasa bwana Kalomo asimame kwenye siti yake ili kusudi azungumze, na wakati huo gari ilikuwa inazidi kutembea tu. Hey, hey, jamani, hebu kwanza tusikizane. Kalomo alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya ulevi kabisa, na huku alikuwa anapepesuka na glasi yake mkononi. Watu wote walikuwa kimya tu kwenye gari wakimtazama yeye. Walikuwa wanajua labda alikuwa anataka kutoa ufafanuzi mzuri kuhusu kelele ambazo alikuwa anampigia dereva. Jamani, kwa hii hali ya kupelekwa kwenye hoteli za bei ghali, ni kweli kabisa wa madereva imekuwa ni kero sana kubwa kwetu. Alikuwa anazungumza pale Karomo na kisha alitulia kidogo, akakata funda moja la konyagi na kisha alishusha pumzi. Ni kweli kabisa ise, kumbe hata we mlevu umeliona hilo. Mchungaji Matobo alisikika alikuwa anaunga mkono maneno ambayo Kalomo alikuwa amezungumza. Bwana Chapombe, endelea tu kuzungumza kaka. Una jambo la maana sana la kuzungumza. Mtu wa maana kabisa wewe. John alidakia vile. Kwa sasa kaka, tunatakiwa kufanyaje? Atopele naye akamuuliza bali swali Kalomo. Jamani, hapa cha msingi ni kula kushiba huko nyumbani ambako tunatoka, ama panda kwenye gari na kiporo chako cha ugali, pika vyakula vyako nyumbani, panda navyo kwenye basi alafu ule. Maana kwa bahati nzuri siku hizi mabasi mengi yana vyoo ndani ya basi. Kwa hivyo safari nzima unakuwa kazi yako wewe ni kwenda chooni mpaka tunafika safari. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kalomo na kisha alikaa chini, na huku abiria walikuwa wanacheka mpaka dereva pamoja na mhudumu wake wa basi nao wakaangua vicheko. Eti kabla ya kuanza safari basi mtu awe amepanda na chakula chake toka nyumbani kweli? Watu walikuwa wanacheka tu kwa kile ambacho Kalomo alikuwa anazungumza. Kaka, tukifika Manyoni tu basi nidai mzinga mwingine wa konyagi. Umezungumza jambo la maana kabisa. Dereva alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anacheka na macho yalikuwa mbele na mikono yake yote ilikuwa kwenye usukani. Basi hilo imeisha kabisa ndugu yangu. Weshapagia tu. Ukishoka niite Asamiri kusaidie. Kalomo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anakaa kwenye kiti chake. Watu walikuwa wanaendelea tu kucheka na wanafunzi huko nyuma ya basi pia walisikika walikuwa wanamshangilia Kalomo mara baada ya kusema dereva akichoka basi wakampe yeye usukani. Nenda kampoke kaka, ameshachoka tayari yule. Wanafunzi walisikika walikuwa wanazungumza pale kwa kushangilia. Kwenye basi shangwe lilikuwa ni kubwa sana. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu. Tukielekea tena upande wa pili huko katika mji wa Mizimu, mji wa Gambosh. Huko watu walionekana walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuisha kwa siku hii ya leo. Kengele kama kawaida zilianza kusikika jioni ya leo, na wakati huo alionekana msichana mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Fau. Alikuwa anahangaika kubeba mfuko uliokuwa na shuka za familia yake na mama yake akiwa mbele na wadogo zake walikuwa wanakimbia kwenda kwenye ule ukumbi. Fau alikuwa anamtazama Nurdini kwa mara ya kwanza akiwa kwenye majukumu yake ya ulinzi. Hawa watu wawili walikuwa ni wapenzi. Walikuwa wanapendana sana, Nurdini pamoja na Fau, na hata Nurdini alikuwa anampenda mno Fau, lakini alikuwa anaona aibu kuzungumza naye na kumweleza ukweli kwamba alikuwa anampenda. Fau akajikuta alikuwa na tabasamu, na huku Nurdini alikuwa anaendelea tu kugonga kengele zake, na alikuwa na tabasamu zaidi mara baada ya kumuona Fau alikuwa anamtazama. Nurdini akajikuta alikuwa anajisahau na kuacha hata kugonga kengele na kubaki alikuwa anamtazama tu Fau kiasi cha watu wa mtaa wake ambao walikuwa wanakimbia kwenda kwenye ukumbi kusimama na kumtazama Nurdini. Nurdini! Ilisikika sauti ya Kubwa kwa mbali ilikuwa inamuita Nurdini. Haraka haraka Nurdini alishtuka na kuendelea kugonga tena kengele, na huku alikuwa anaachana na Fau akienda kwenye ule ukumbi. Kila kona kwa muda huu wa jioni kulikuwa kunasikika kengele za hao watu wanne, yani Hashim, Amoni, Ochu pamoja na Nurdini. Wote walikuwa wanapiga kengele kuwahimiza watu wawahi kwenye ukumbi kwa ajili ya kulala, kwa sababu usiku ukiingia wale majini wa kula watu walikuwa wanaanza kutokea mitaani. Watu walikuwa wanaendelea tu kukimbia huku na huku, na wakati huo Kubwa alionekana kuingia kwenye ile nyumba ambayo alikuwa ameweka makazi bwana mkubwa Unju. Karibu. Unju alikuwa anazungumza vile kumkaribisha Kubwa, na huku alikuwa ameweka miguu juu ya meza, na muda huo alikuwa anakata pombe taratibu.
Kubwa alimtazama Unju na kisha kwenda kukaa pembeni yake, na huku alikuwa anamtazama kwa hasira. Naona umechukia sana eh? Lakini nishajua kitu gani ambacho kimekuchukiza. Unju alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anashusha miguu juu ya meza. Kama umeshajua ni kitu gani ambacho kimenichukiza, ni kwa nini usitii sheria za hapa? Kubwa alikuwa anauliza pale swali. Sheria gani ambazo unasema kwa mariziti? Sheria za vipofu kujiongoza wenyewe kwenda shimoni ama? Nazungumza hapa kwa mara ya mwisho kwamba sitaki mnieleze hizo habari zenu za sheria za hapa. Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anachukua glasi yake ya pombe. Kama hautonisikiliza kwa mara hii ya mwisho ambayo nimekuja kuzungumza na wewe, basi nafikiri kwamba ni kweli hii itakuwa ni mara yako ya mwisho kabisa kusikia maelezo yetu kuhusu sheria zetu za vipofu. Unajua ni kwa sababu gani? Kubwa alikuwa anamuuliza pale swali Unju. Unju hata hakutaka kujibu swali hilo. Ndio kwanza alikuwa na mimi na pombe kwenye glasi yake na kuweka miguu yake kwenye meza kwa dharau. Kubwa alikwenda na kuishusha miguu kwenye meza na huku alikuwa anamsogelea usoni kwa ghadhabu kubwa na kumwambia, kwa sababu leo ndio itakuwa ni siku yako ya mwisho kabisa kuliona jua na kuvuta hii pumzi ya bure. Na hata kama itatokea kesho ukapona, basi kuna misaraba pale nje itakuwa inakusubiria. Alikuwa anazungumza pale Kubwa na kisha aliondoka zake kwenda kwenye ukumbi. Kubwa alitoka kwa hasira kiasi cha kubamiza mlango, na huko nyuma alikuwa anamwacha Unju alikuwa anacheka. Kitu ambacho Unju alikuwa haamini ni kwamba wale majini wataweza kuingia ndani, na alikuwa haamini kabisa kwamba ukiwa ndani eti wanaweza kukuingilia ama kukudhuru. Japo alikuwa amekutana nao kule polini usiku uliopita, lakini hakuwa anaamini kabisa vitu kwa haraka haraka. Lakini pia hata kuhusu mizizi alikuwa haamini. Ni basi tu alikuwa amejisikia kuipamba kwenye hiyo nyumba ili mradi awe anajisikia vizuri. Na mara nyingi tangu utotoni mwake alikuwa ni mtu wa kupenda mimea pamoja na maua. Bwana Unju alitulia tu na huku alikuwa anaendelea kutwanga pombe zake kama kawaida, na baadhi ya vyakula ambavyo vilikuwa kwenye begi lao pia alikuwa anakula. Lakini pia huku akina Hashimu walikuwa wamemaliza kazi yao ya kuwataarifu watu wao, na kila mtu akarejea kwenye eneo lake ambalo alikuwa anatakiwa kulala. Vipi, amesemaje? Hashimu alikuwa anamuuliza pale swali Kubwa. Kiufupi ni kwamba hataki kuelewa. Kwamba tunafanyaje? Tuachane naye tu. Lakini leo naamini kabisa kwamba joto la jua ataliona. Alikuwa anazungumza pale Kubwa na huku alikuwa anamalizia kuandikisha jina lake kwa kina Shakiru. Lakini sasa ni kwa nini tunamwacha tu huyu mtu anatutawala? Alikuwa anauliza pale swali Hashimu, na huku alikuwa anataka kwenda kwenye ile nyumba ambayo Unju alikuwepo. Haraka haraka Kubwa alimdaka na kisha kumzuia kwa sababu hakutaka matatizo mengine yatokee, kwa sababu usiku nao ulikuwa umeshaanza kuingia na giza nalo ndio lilikuwa linazidi kutanda. Muda hauruhusu tena, achana naye tu. Alikuwa anazungumza pale Kubwa na kisha aliingia ndani ya ukumbi. Huku nje watu walimaliza shughuli zao zote na kuingia ndani ya ukumbi. Kama kawaida, walianza na ibada yao ya pamoja na kila mtu alionekana kujumuika popote ambapo alikuwepo. Kuna wale ambao walikuwa wamejilaza kwenye vitanda na wengine walikuwa wamekaa kwenye meza tu, na huku wengine walikuwa wametulia tu kwa kujumuika kwenye kikundi cha ibada. Mara baada ya kumalizika kwa maombi sasa kila mtu alikuwa na ruhusa ya kufanya chochote kile ambacho alikuwa anahitaji. Kikubwa ni kelele tu zisipigwe mpaka zikatoka nje. Alionekana Suzi alikuwa anakwenda pale ambapo alikuwa amekaa kado na akiwa amechukua kitabu kimoja cha hadithi za tangu mchana. Suzi alikuwa anamsalimia vile Kado na huku alikuwa anakaa kwenye kiti cha mbele yake. Nzuri tu. Naona leo kama ilikuwa ni siku ndefu sana na ilikuwa ni nzito pia eh. Kado alikuwa anauliza pale swali. Ni kweli ndio. Lakini usijali, ndio kawaida ya hapa. Sawa. Pole sana pia kwa kumpoteza mtu wenu wa muhimu. Kwa Kwa sababu nimeona watu wengi sana wameumia juu ya kifo chake. Tumeshapoa Kado. Lakini kikubwa tu hapa ni kumwombea kwa Mungu amsamehe makosa yake basi. Alikuwa anazungumza pale Suzi, na huku alikuwa anatazama kitabu ambacho Kado alikuwa ameshikilia. Na kumbe unapenda sana kusoma vitabu vya hadithi eh? Suzi alikuwa anauliza pale swali. Ya, siku zote nikiwa nyumbani huwa nasoma sana vitabu vya simulizi. Lakini napenda sana kusoma vitabu vya Kiingereza. Kado alikuwa anajibu vile huku alikuwa anageuza geuza kile kitabu. Hapa sisi vitabu vingi ni vya Kiswahili na vingi vimeandikwa na mwandishi mmoja tu basi. Kado alikuwa anaguna tu na huku alikuwa anatazama jina la mwandishi wa kitabu hicho. Amani Kigoe ndiyo mwandishi, na bila shaka hicho ni kitabu cha Namba ya Kifo, sio? Suzi alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anachungulia kitabu kile vizuri. Yes, ndio chenyewe. Hadithi yake kusema kweli kabisa ni nzuri sana. Mimi nilisikilizaga simulizi hiyo kwenye YouTube kule, walisimulia kwa njia ya sauti. Suzi alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatabasamu. Wakati Suzi anaendelea tu kuzungumza na Kado, kumbe bwana Amon muda wote alikuwa anawatazama na alikuwa amekaa kwenye kiti kirefu akiendelea tu kunywa mvinyo na wengine. Huku mambo yakiwa yanaendelea, huku nako Kubwa pamoja na Hashimu walionekana kuendelea kuzungumza kuhusu kile ambacho kilikuwa kimeonekana kule kwenye pango porini. Kusema kweli kabisa, madam, sina majibu ya kukupatia, kwa sababu aliyekuwa amejaribu kuingia kwenye lile tobo ndiye aliyefariki, na amefariki bila kuzungumza jambo lolote lile. Hashimu alikuwa anaendelea kujitetea tu. Sawa, lakini sasa una uhakika kweli kwamba aliona kuna njia? Sina uhakika na hilo, lakini hivyo ndivyo alivyosema. Alikuwa anazungumza pale Hashim. Kubwa alichoka kabisa, na huku alikuwa anamkumbuka yule baba wa wale wasichana mapacha, kwa sababu hata yeye alisema kwamba alikuwa ameiona njia ya kutokea kwenye huu mji wa Gamboshi. Wacha kwanza nikazungumze nao. Alikuwa anazungumza pale Kubwa, na huku alikuwa anasimama. Wakina nani tena? Hashimu alikuwa anauliza pale swali. Ni wale wasichana mapacha wale. Sawa, lakini sasa inahitajika utulivu wa hali ya juu kabisa katika hili. Alikuwa anazungumza pale Hashim. Wakati Hashimu pamoja na Kubwa wanazungumza, huko nje zilianza kusikika kelele za majini kuashiria kwamba walikuwa wameweza kuona ama kupata mawindo kwa usiku huo. Tayari naona kumekucha huko nje. Alikuwa anazungumza pale Kubwa, na huku alikuwa anamtazama Hashimu, na kisha aliondoka zake kwenda kwa wale wasichana mapacha. Kelele huko nje zilikuwa zinazidi tu kusikika, na majini walikuwa wanapiga kelele na vishindo vilikuwa vinasikika kuashiria kwamba huko nje kulikuwa na taabu tupu. Watu ndio walikuwa wanazidi kuwa kimya tu. Wale ambao walikuwa wanazungumza waliacha kuzungumza, na kila mmoja sasa alikuwa anapanda kwenye kitanda na kutulia. Kama kuna mtu alikuwa anasoma kitabu ama kusoma chochote, basi alikuwa anasomea kitandani bila bugudha kutoka kwa mtu yeyote ule. Samahani, mara moja tunaweza kuzungumza? Kubwa alikuwa anamuuliza pale swali Naila, mmoja kati ya wale mapacha wawili. Kuzungumza kuhusiana na kitu gani? Naila alikuwa anajibu vile huku alikuwa amejilaza na mkono wake mmoja alikuwa anamchezea nywele pacha wake Naila. Ni kuhusu marehemu baba yenu. Alishafariki tayari muda mrefu. Sidhani kabisa kama kuna uzuri wote kuendelea kumzungumzia. Nisikilize kwanza binti. Baba yenu ndiyo mtu pekee ambaye angetakiwa kututoa sisi hapa Gamboshi. Lakini sasa baba si alishakufa ama? Ndio, ni kweli kabisa nalijua hilo. Sasa kama hilo nalijua, ni kitu gani ambacho nataka tukizungumze usiku huu? Naila alikuwa anazungumza pale kwa hasira, huku alikuwa anamlaza vizuri mdogo wake Naila, na yeye alikuwa anakaa kitako kitandani. Tuliza jaziba basi sawa. Kama hutojali, nilikuwa nahitaji kujua dalili zozote ambazo mzee wenu alishawahi kuwaelezeni kuhusu sehemu ambayo alikuwa anahisi kwamba kuna njia ya kutokea hapa.
Kubwa alikuwa anamuuliza vile swali Naila, na huku alikuwa anamtazama usoni. Naila alishindwa kabisa kuzungumza. Akajikuta alikuwa anasonya tu na kurejea zake kitandani, na huku alikuwa anajifunika na shuka na kugeukia ukutani. Alikuwa hana kabisa hata habari. Lakini sasa Kubwa alikuwa anataka kuzungumza jambo, lakini safari alikatishwa na Naila. Nikinyanyuka mimi hapa kitandani, basi humo ndani kutakuwa na habari nyingine. Naila alikuwa anazungumza pale kisha akarejea tena kulala. Kubwa ilibidi arejee tu kwenye kitanda chake, na muda wote alikuwa anawatazama tu akina Naila kwa uchungu, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kuna kitu hao wasichana walikuwa nakijua kutokea kwa baba yao, na walikuwa hawataki kabisa kuzungumza. Kubwa akiwa anawaza afanye kitu gani ili kusudi apate chochote kwa kina Naila. Huko nje kelele za majini zilikuwa zinazidi kusikika. Walikuwa wanaendelea tu kusumbua mji usiku wa leo. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anasema kwamba alikuwa anataka kwenda nje kutoa msaada ama hata kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kila mtu alikuwa yuko kimya tu ametulia zake kusikilizia hizo sauti za watu wakinong'ona huko nje, na zilikuwa zinasikika vizuri kabisa. Na hao ambao walikuwa wanazungumza huko nje walikuwa si wengine bali walikuwa ni hao majini. Ubishi wako ndio utakaokuponza kaka. Kado alikuwa anajisemea vile tu, na huku alikuwa anajifunika shuka. Wakati Kado anajilaza, huku nako Suzi alionekana kwenda kulala kwa Amoni ambaye huyo alikuwa amejilaza kitandani na usingizi ulikuwa umeshampitia. Washenzi kabisa. Huku upande wa pili kwenye ile nyumba ambayo Unju alikuwepo peke yake, alikuwa anazungumza pale tu mwenyewe, na huku alikuwa anacheka na glasi yake ya pombe ilikuwa mkononi. Majini walikuwa wanashindwa kabisa kuingia kwenye ile nyumba, wakawa wanaishia kupiga kelele tu, kwa sababu walikuwa wanamuona kwa ndani, japo madirisha yote yalikuwa yamezibwa vizuri. Ilikuwa kila majini wakijaribu kuisogelea ile nyumba walikuwa wanashindwa kuigusa, na Unju alikuwa anafurahia bila kujua ule mzizi ambao walikuwa ameweka kwenye mlango ndio ulikuwa unamsaidia. Majini walikuwa wanapiga kelele kwa hasira mno, kwa sababu walikuwa wanaona wanashindwa kupata chakula kile ambacho walikuwa wanakiona. Haraka Unju alipanda juu ya nyumba na kupiga kelele, na huku alikuwa anawatia hasira majini. Alikuwa anapiga kelele na kisha kurejea ndani na kufunga mlango wake vizuri. Ndipo sasa majini walipokuwa wanazidi kupiga kelele kwa hasira zaidi. Shenzi kabisa nyinyi, na hamwezi kabisa kunipata. Mlikuwa mnajua kwamba mimi nina akili mgando kama hawa ambao mmewazoea. Unju alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anasimama mlangoni. Akajikuta alikuwa anakutana na ule mzizi aliotundika kwenye mlango. Alishangaa na kukumbuka kitu, na kisha alifungua mlango huku akiwa ameshika mzizi mkononi. Alitoka nje na huku mzizi ulikuwa mkononi vile vile. Majini walipoona hivyo akawa kimya, na kisha wakaanza kumsogelea. Majini walimsogelea, lakini hawakuwa wanamfanya chochote. Walimpita tu, na Unju alikuwa anatembea kutoka kwenye ile nyumba mpaka kwenye ule ukumbi. Alisimama na kisha kuutazama ule ukumbi mzima. Alisogea kwenye mlango wa kuingilia kwenye ukumbi na kisha alichungulia kwenye tobo. Aliweza kuwaona watu walikuwa wamelala, na alimuona Kubwa jinsi vile ambavyo alikuwa amelala, na mpaka shuka aliyojifunika pia alikuwa ameiona. Na kisha Bwana Unju akarejea zake bila kuzungumza kitu, lakini majini pia walikuwa hawawezi kumfanya chochote. Mwanamume akarejea tena kwenye ile nyumba yake na kisha alifunga mlango na kurudisha ule mzizi mlangoni, na kichwa chake kilikuwa kinatikisika tu. Na kumbe hii ndio dawa yenu eh? Alikuwa anazungumza pale Unju, na huku alikuwa anacheka na kurejea zake kulala. Huko nje majini walikuwa wako kimya tu, na hata kuonekana walikuwa wanaonekana mmoja mmoja. Na kule kwenye ukumbi walijua kwamba huku nje Unju ameshamalizwa na majini, hana tena chake. Kila mtu alitulia tu na kushusha pumzi zake akimshukuru Mungu. Na kesho asubuhi walijiambia kwamba wakiamka watakwenda kuchukua mabaki ya Bwana Unju ili kusudi wakamzike. Tukirejea tena huku upande wa pili, hatimaye usiku ulikuwa umeingia na basi lilikuwa liko safarini bado, na huku abiria wengi walikuwa wamelala, na dereva alikuwa yuko makini kweli kweli kupitiliza. Hakuna ambaye alikuwa anataka kumsemesha mwenzake Na muda huo hata TV ya kwenye basi ilikuwa inapiga kelele yenyewe. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anaitazama. Kona hii unasikia mtu anakoroma, na kona ile kwenye siti unasikia yule anakoroma vile vile. Basi ili mradi tu kuonyesha kwamba kweli kila mtu alikuwa amelala. Usiku ulikuwa umetanda sana na taa zilikuwa zinawaka kweli kweli. Lakini kichwani mwake dereva aliona alikuwa ametembea umbali mrefu bila hata kupishana na gari lolote lile. Hii barabara leo itakuwa na shida gani jamani? Sijazoea kabisa kuona umbali mrefu kama huu natembea bila kupishana na gari lolote lile. Dereva alikuwa anajiuliza vile maswali na huku alikuwa anazidi kunyuka giatu. Usiku kucha walitembea, na ajabu ni kwamba mpaka jua kwa mbali linaanza kuonekana asubuhi, bado walikuwa hawajafika safari yao. Dereva kichwa kilikuwa kimeanza kumuuma, na alikuwa anajikuta alikuwa anajiuliza maswali kwamba kuna kitu gani na ni kwa nini walikuwa wamesafiri usiku kucha bila kufika hata Manyoni. Wakati dereva anajiuliza maswali hayo yote, alijikuta alikuwa anakutana na daraja lilikuwa limekatika na njia ilikuwa haipitiki. Ghafla breki ikafungwa na watu, ndipo aliposhuka kwenye gari na kuanza kuchungulia madirishani. Vipi tena, kuna kitu gani? Mhudumu wa basi alikuwa anauliza pale swali akiwa anakurupuka kutoka usingizini. Kusema ukweli kabisa hata sielewi tuko wapi. Dereva alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anafungua mlango. Jamani, mbona hatuambizani tuko wapi hapa? John na yeye alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa ananyanyuka kwenye siti yake ambayo alikuwa amekalia. Abiria, tafadhalini sana jamani, sote tutulie kwa sababu kuna jambo hapa haliko sawa. Mhudumu wa basi alikuwa anazungumza vile kuwatuliza abiria. Ni kweli kabisa abiria wote walitulia na kubaki walikuwa wanamsubiria tu dereva arejee kwenye usukani. Dereva alikuwa ameshuka kwenda nje kutazama njia. Ni kweli kabisa alikuta daraja lilikuwa limekatika na chini kulikuwa ni kurefu kweli kweli, na kulikuwa na mto mkubwa sana uliokuwa unaungurumisha maji kwa kasi. Hapana, sitaki kabisa kuamini kwamba eti nimekosea njia, na wakati huwa anapita kila siku njia. Imekuwaje tena na hapa niko wapi? Dereva alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali na huku alikuwa ni mwenye mshangao mkubwa. Alitazama kwa muda kisha akarejea tena kwenye gari, na huku alikuwa hajui kabisa chochote ambacho kinaendelea, na alikuwa hajui kabisa imekuwa vipi mpaka wamefika mahali pale. Vipi tena kaka, kuna kitu gani kinaendelea? Mhudumu wa basi alikuwa anamuuliza pale swali dereva wake. Kusema kweli kabisa hata sielewi. Nahisi labda nimekosea njia. Alikuwa anazungumza pale dereva wa basi na huku alikuwa anageuza gari. Watu walitulia tu wakiwa hawaelewi nini ambacho kilikuwa kinaendelea na ni kwa nini wapo hapo. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua. Hivi inakuwaje tena tumelala kwenye basi na bado safari yetu hatujafika jamani, mpaka asubuhi inafika? John alikuwa anauliza pale swali na abiria wengine ndipo alipoanza kurudi wanafahamu sasa. Lakini kweli kabisa jamani, yani gari imetembea usiku wote, masaa 24 tumeyatumia tukiwa njiani mpaka jua linachomoza siku ya pili yake. Hakuna hata dalili ya kufika tunakoelekea kweli jamani. Mchungaji Matobo alikuwa anazungumza pale na yeye macho yalikuwa nje. Barabara ambayo wamekuja kutokea hawa watu wa kwenye basi ilikuwa haina tofauti kabisa na ile barabara waliotokea wakina Kado wakati wameiba pesa za watu, na ndipo wakaja kutokea kwenye hili daraja. Sasa leo hili basi nalo lilikuwa limekuja kutokea pale pale kwenye lile lile daraja. Swali ni kwamba na wao walikuwa wameshapotea na kwenda kutokea Gamboshi ama vipi? Gari lilianza kurejea nyuma kule ambako lilikuwa limetoka na kutafuta njia sahihi, kwa sababu alijikuta tu wako kwenye njia ya vumbi. Dereva alikuwa amechanganyikiwa na muda wote alikuwa anachungulia tu nje kuona kama wanaweza kupata ramani vizuri. Walitembea kwa muda mrefu na kujikuta wakikutana na barabara kubwa, na kisha mwanaume akarudisha tena basi barabarani, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu kumshukuru Mungu kwamba alikuwa amefanikiwa kurudi kwenye njia yenyewe. Kwa sasa dereva, inamaanisha kwamba ulilala kwenye usukani?
Mpaka basi linaacha njia kuu na kwenda njia nyingine au? Kama una usingizi ni bora useme mapema kabisa ili upaki gari pembeni ulale. Tusije kupata ajali bure. John alikuwa anazungumza pale kwa hasira. Alafu pia jamani, inakuwa vipi ile basi kuwa na dereva mmoja tu wakati ni safari ndefu ya masaa 24 na tunajua kabisa kwamba kwenye basi madereva huwa wanabadilishana? Atupele na yeye alikuwa anazungumza vile. Sasa kwenye basi kulikuwa huyu anazungumza huyu na yule anajibu hiki, mara huyu ameunga mkono, huyu anabishia. Ilikuwa ni kama fujo tupo kwenye basi. Wakati huo bwana Kalomo cha Pombe alikuwa anaonekana amelala, hana kabisa habari na mtu. Jua lilikuwa linazidi kuchomoza na asubuhi ya leo ilikuwa iko kimya sana. Kalomo cha Pombe alijikuta alikuwa amelala chumbani, hana hata habari. Lakini mara baada ya muda miale ya jua iliyompiga usoni kupitia dirishani ilifanya kustuka na kujikuta alikuwa amekaa kitako kitandani na kuanza kujishangaa. Kalomo aliendelea kujishangaa kwa muda. Ndipo sasa aliposema atoke nje ili kusudi apate kuona ni wapi alipo, kwa sababu mara ya mwisho anakumbuka vizuri kabisa alikuwa ndani ya basi anasafiri kuelekea Mwanza kuwaona wazazi wake. Lakini sasa anaamka yuko chumbani kitandani. Hili lilikuwa limekaa vipi? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Gamboshi, Mji wa Mizimu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoe.